Baadhi ya mashabiki wa Simba wana imani sana na usajili huu ambao umefanyika msimu huu baada ya kuongeza baadhi ya wachezaji kina Onana, kina Aubin Kramo pamoja na Che Malone. Kwako wewe una imani na wachezaji hawa?
Na imani nao sana, yaani mpaka wamesajiliwa tumewaamini. Kwa hiyo mimi nachowaambia tu wa timu pinzani wakae kwa kutulia, watapata wanachokitaka.
Kwanza umewaona wananchi?
Nimewaona watani wetu, kwa hiyo hamna shida, karibuni kutusapoti. Na ndo mpira, mpira sio uadui, mpira ni urafiki.
Unapenda kuiona siku hii ya leo kupindua meza, tamasha lako kuwa bora zaidi na kuwapiku hawa wananchi?
Na 100% na ndo kilichotuleta na tunaamini kabisa matokeo mazuri watayaona na wataamini usajili wetu.
Hebu tukizungumzia kikosi cha Dar es Salaam Young African, unadhani ni kikosi cha aina gani? Maana wao wanasema kwamba watakuwa bora msimu huu na wataendelea kuchukua mataji hapa hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Wenyewe, yani mimi nachoweza kuambia kwamba wakae kwa kutulia. Kama watachukua basi wachukue, lakini mimi naamini kwa usajili huu kwanza wenyewe mpaka wamekuja hapa ni nia kuonyesha kabisa kwamba wamefanyaje, wametukubali na usajili wetu ni bora. Kwa hiyo wenyewe wakae tu pembeni.
Mzee mwenzangu, unakubaliana na hiki ambacho anachokisema mrembo?
Haya tu maneno tu haya. Hao ndo kaida yao. Yani tabu iko pale pale. Huko Skudu, Max Nzengeli, shughuli imeisha. Haya maneno yake itaba.
Wanasema kwamba Skudu ni mcheza dansi.
Yule mambo ya fundi yani na sisi Tanzania tukaja kufundisha jinsi ya kucheza mpira.
Wanasema steady show.
Nadhani mwenyewe anajua. Sio sisi mwenyewe siku kaiona juzi. Yani ndio fundi. Yule Morrison kwa namuona yule ndio mwalimu wake. Yule ambako ulimtamani Yanga, sawa, simtamani Yanga Morrison, yule ndio mwalimu wake. Na kama uliona juzi alienda kumsalimia pale. Kwamba tisha umekuja waonyeshe kuchezea mpira.
Mpira sio uadui, kwa lazima wasalimiane. Yaani kusalimiana, mpira sio uadui. Kwa baada ya pale kuna maisha mengine baada ya mpira. Kwa hiyo mimi kwanza nimewapenda bure. Karibuni sana katika siku yetu, muone maajabu yetu.
Umewapenda bure.
Yaani saa hizi bado muda hujafika, lakini uwanja yani na 100% uwanja umeshajaa. Lakini Yanga ilipokuwa siku yao sikuona mambo kama haya. Kwa karibuni, asanteni sana kwa kuja kutupa support.
Sisi tumekuja kuona sisi VIP, sawa. Wewe kwa sisi VIP.
Haijalishi hata mngekuwa yani hiyo sisi haituhusu, sisi hiyo haituhusu.
Kwa Simba na Yanga tofauti. Sisi kwa Yanga VIP.
Asanteni kwa kuja kutujazia uwanja pia.
Brother, sikwambie shida iko pale pale. Msimu unaanza, utakuja kuona shughuli inaanzia Tanga.
Shughuli?
Inaanzia Tanga.
Hebu tutazame kikosi cha Simba ambacho wamekisajili msimu huu. Unadhani hawa ambao waliowasajili Simba ni mchezaji gani ambaye wewe umetokea kumuelewa ukasema huyu atakuwa bora sana katika ligi yetu ya Tanzania hapa?
Yani katika Simba pale, yani sijamu, yani Miquissone kaja na kitambi mzee.
Luis Jose Miquissone amerudi.
Kitambi sio mpira.
Mzee alikuwa anazula kule kaenda Misri kaenda Arabu.
Kitambi sio mpira.
Ana kitambi mzee.
Kitambi sio mpira babu.
Shughuli pale hamna mzee. Sisi tunabeki kwanza sisi tunabeki vijana. Sawa. Yaani pale si utamka, yani si utapitia wapi cha kwanza. Yule pale karudi yule kashachoka. Kuna mpaka toka anarudi pale Simba. Kule kashachuja.
Na walokuja kwenu wote ndo wanaanza.
Wale mafundi.
Wanaokuja?
Basi sawa, wanaenda kwao wenyewe ndo wanaanza, hawajachoka. Mpaka wametolewa kwenye timu zao wakaletwa hapo kwa sababu gani?
Brother. Mtu akandoka karudi hamna kitu.
Nyie tulieni, leo mtaona maajabu.
Sawa. Ndiye chujie Miquissone umwandika utamkataa huyo.
Nyie tulieni. Simkatai.
Mimi nakwambia.
Simkatai.
Bwana, yote ya yote, unyama ni mwingi sana. Kongole kwa uongozi wa Simba, wameupiga mwingi. Wana Simba wamesikia, basi inawatakia mechi njema.
Huo ndo ushabiki.
Unadhani ni kitu gani ambacho kimekuvutia katika tamasha hili la Simba Day hii leo?
Unajua mimi ni mtu wa mpira. Taifa Stars nipo, Simba akicheza nipo, Yanga akicheza nipo, Mtibwa akicheza nipo, na sometimes KMC pia akicheza nipo. Kwa hiyo unajua kuna vitu vingine ambavyo ni vizuri, lazima usupport. Unajua kwenye nyeusi unaweza kusema nyeusi, kama nyeupe nyeupe. Kwa hiyo hongera sana kwa uongozi wa Simba, wameupiga mwingi, hongera kwao.
Tukitazama kikosi cha Simba, ni yupi ambaye amekuvutia kutokana na kina Luis Jose Miquissone kurudishwa katika kikosi cha Simba?
Kocha wa makipa. Kocha wa makipa.
Unamaanisha?
Kocha wa kipa, wa makipa wa Simba.
Ndio?
Anajua.
Anajua. Unaiona wapi Simba msimu unaokuja?
Sasa ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Unajua hata wewe unaweza ukamua mwanamke ukategemea mtapata watoto wengi afu akawa mgumba. Unaona? Kwa hiyo kila la nawatakia.
Unaweza kupanga mipango
Isifanikiwe.
na mipango isikamilike. Sawa, tumalizane na dadangu mrembo hapa. Unaenda kuwatazama Simba kucheza na Power Dynamo. Unadhani Simba ni kipimo tosha kucheza na Power Dynamo hii leo?
Mimi naamini Ni kipimo tosha. Afu pia tunachotaka kuona hapo ni matokeo mazuri, na sisi kama mashabiki wa Simba tupate kitu kizuri ambacho tunakitaka, tukimaanisha kwamba ni ushindi na viwango vyao wachezaji ambao tumewasajili. Kwa hiyo naamini Simba moja, nguvu moja, matokeo mazuri tutayapata na hatuwezi tukajutia usajili tuliowasajili hao wachezaji.
Wengi wanasema kwamba hawana matumaini na Jean Othos Baleke kutokana na aina ya uchezaji wake, ushambuliaji wake. Wengi walitamani kuwa na striker ambaye mwenye kaliba kama yule Fiston Kalala Mayele ambaye ametimkia kule Pyramid kule nchini Misri. Una imani na Baleke msimu huu kuwa top scorer wa ligi ya Tanzania Bara?
Na imani naye kwa sababu mpaka ameendelea kubaki hapa, pia uongozi unamwamini na sisi mashabiki pia tunamwamini. Kwa hiyo sisi ambacho tunachoweza kukisema ni kwamba Baleke ni yule yule, viwango vyake vile vile, na imani sasa hivi ataongeza zaidi na zaidi kwa sababu ni watu wengi wanampenda. Kwa naamini atatupatia matokeo mazuri. Hayo maneno ya timu pinzani ni kawaida tu. Kwa hiyo sisi maneno yao hayatukatishi tamaa na hatuwezi tukavunjika moyo kwa sababu yao. Sisi tunaamini Simba ni yetu, umoja unahitajika na kuwasapoti wale wachezaji wetu. Kwa naamini matokeo mazuri msimu huu Simba tunaupata.
Unamuona Baleke kuwa top scorer?
Yap, namuona.
Shukrani dada.
Asante.